Basi ngoma inaanza. Basi mwana anakuja kushuhudia demu wake Farida anamchiti na moja kati ya mshikaji mmoja hivi ana pesa mbaya mbovu unaambiwa. Basi demu wake Farida ile anashushwa kwenye gari tu. Basi huyu mwana jina lake anaitwa Deji. Basi mwana hii kai inamkata vibe kinoma yani. Huyu mwana yeye bado hajajipata, maisha yake ni magumu kinoma unaambiwa. Basi mwana Deji yeye anajitafuta tu. Basi akawa anakuja kuzungumza na Farida kwamba Farida huyu tajiri ni nani, lakini Farida basi akawa anamdharau kinoma huyu mshikaji Deji. Basi mshikaji Deji yeye akawa anambembeleza kinoma Farida kwa sababu anampenda, lakini huyu dada Farida basi akawa anamdharau kinoma mshikaji. Basi mshikaji Deji yeye akawa anaumia kinoma unaambiwa, na mshikaji Deji akamwambia poa dada yetu, wewe usinichukulia poa Farida kwa sababu mimi sijajipata Farida. Mimi nakwambia nini dada Farida, fresh dada yetu, wewe usitajitia mnyama sana. Unaambiwa baadaye huyu mwana Deji alikuja kujipata afu anafanya kazi kwenye bonge moja la kampuni, na huyu dada Farida mbona alijuta kumtelekeza huyu mshikaji, manake huyu mshikaji sasa hivi amepata bonge moja la demu wa kishua alafu anafanya kazi kwenye kampuni. Oya, ilikuwa sio poa. Hebu tazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Dondosha komenti yako hapo chini, niambie ni kazi gani ambayo unaamini hii kazi lazima tu itakuwa inalana. Ni kazi gani ambayo unaamini moja kwa moja hii kazi imelaniwa na hii kazi ukifanya tu lazima kuna lana utaipata. Kazi ambayo mimi naona kabisa yani ukifanya kuna namna hivi baadaye unaanza kujiona kabisa mbona kama huyu mtu hayuko sawa hivi. Yani kuna kazi ambazo mtu akizifanya hata baadaye akistafu unaona kabisa maisha yake kwa jinsi ambavyo yanaendelea hii kazi ilikuwa inalana. Kazi gani? Come on. Kazi ya upolisi mwenetu. Mapolisi wengi sana nikiangaliaga jinsi ambavyo wanawatendea raia, halafu nikija kuangalia na maisha yao baadaye baada ya kustafu, naona kabisa kazi ya upolisi kama kuna namna hivi. Mimi nahisi ni kazi ya upolisi ndio kazi ambayo inalana. Wewe ni kazi gani? Dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Basi bwana, ngoma inaanza ni kitaa kimoja hivi uswahilini, maisha magumu hadi sio poa unaambiwa. Basi pana huyu mshikaji maisha yamemlima hadi sio poa. Basi mshikaji akawa anamaliza stress ili anacheza mpira tu na watoto wadogo. Basi mshikaji anasakata kabumbu kinoma unaambiwa. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Deji. Basi akawa anafurahia tu na watoto ikikitaa, mshikaji ananisakatia kabumbu mpaka utamtaka unaambiwa. Mara ghafla basi akawa anamuita huyu bibi. Huyu bibi ni bibi yake na huyu mshikaji Deji. Basi bibi akawa anazungumza na mshikaji kwamba mshikaji aende akapige mitikasi yake, manake huyu mshikaji kuna kazi alikuwa anaifanya. Basi kweli mshikaji akawa anazungumza na bibi na baadaye akawa anawaga watoto. Oi oi madogo, oi oi wenetu familia. Basi mimi ngoja mwanangu nikapige mitikasi wenetu au vipi? Takutana baadaye wenetu eh. Basi mshikaji Deji akawa anakamata toroli na ile anasukuma tu kuelekea mitaa ya nyumbani. Basi majira ya jioni bibi akawa anarudi. Huwezi kuamini bibi umri wake umeenda kinoma na maisha yao hapa ghetto ni magumu tu ile. Basi bibi yeye akawa anamfariji kinoma mjukuu wake, anamwambia mjukuu wangu usijali, ipo siku moja utapata kazi. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, lakini huyu mshikaji Deji basi ana demu wake mmoja hivi anaitwaga Farida, dada fulani hivi wa dada wa mjini. Huyu dada basi wakawa wanapigiana simu na Deji ile wanazungumza wanafurahia tu kati ya Deji pamoja na Farida. Basi masaa yakawa yanazidi kusonga mbele, pana huyu mshikaji wake na Deji akawa anakuja kurejea magetoni. Basi Deji analalamika kinoma kwamba mwanangu familia, yani mwanangu wewe unarudi hapa magetoni haujabeba hata kitu chochote kile familia. Yani familia mwanangu wewe unakaa bure tu, kodi kila kitu mimi nalipa, wewe jioni unarudi mwanangu umekaza fuvu tu hauna hata kumi. Oya mwanetu familia isiyo unyama wala cha nini. Basi Deji akaa anamlaumu kinoma huyu mwanae. Basi huwezi kuamini siku zikaendelea kusonga mbele. Mshikaji Deji, mshikaji anapiganisha kinoma, mshikaji anafosi tu kila siku. Basi mshikaji anafanya kazi za vibarua tu na ndio huwaga anapewa pesa kidogo kidogo kinoma. Basi leo Deji akaa anafunga safari anakuja kwa mshikaji mmoja hivi. Huyu mshikaji ni mwanae na Deji, yani kitambo VETA. Basi Deji akaa na mchana mshikaji, oya mwanangu, kama kuna mitikasi yoyote ile mwanangu mimi sasa hivi nafanya, oya iwe saidi ya fundi au popote pale mwanangu mimi Nitapiga hii mitikasi ujue, kwa sababu sasa hivi familia, mimi na demu wangu mmoja nataka kumuoa anaitwa Farida, kwa hiyo kazi yote ile nitafanya. Basi mshikaji akanamwambia kuna kazi ya kufanya na atakuwa analipwa 150 mpaka 200 ni naira hizo mwanangu kwa siku. Basi mshikaji akasema atapambana, atafanya hiyo kazi, manake sasa hivi anasema anafanya kazi ambayo analipwa hata naira K200 kwa siku, yani ni pesa ndogo kinoma yani. Basi kweli mshikaji Deji akawa anasema hiyo kazi mwanangu lazima niipate. Basi Masaya akasonga mbele, Deji akawa anarejea nyumbani kwa demu wake Farida. Basi kati ya Deji pamoja na Farida hawa wawili wenyewe wakawa wanafarijiana tu. Basi mshikaji Deji akawa anatazama hapa kwenye email ile kazi ambayo ka apply, lakini huwezi kuamini wakiwa wanapata msosi, mshikaji anakuja kugundua kumbe hii kazi kaikosa. Da, basi mshikaji Deji kae na mkata kabisa hata vibe wa kula msosi yani. Na udada Farida basi akana mfariji kinoma Deji kwamba Deji usijali, we kazi utapata tu. Da, lakini mshikaji akaa na wasa kinoma. Basi siku ambayo inafuata mshikaji anaendelea kupiga mitikasi hapa na pale. Deji basi anapiga kazi za kuokoteza tu. Maisha huwezi kuamini anamlima kinoma, na mshikaji anaendelea kuisoma namba. Mara ghafla basi Deji akaa anapigiwa simu, anakuja kuambiwa hali ya bibi yake ni mbaya kinoma. Mshikaji akaa anatoka nduki nduki hadi nyumbani, anakuja kuona kweli hali ya bibi yake ni mbaya kinoma, anahitaji dawa. Basi Deji akaa anakuja duka la madawa, anahitaji dawa. Huwezi kuamini mshikaji Deji hana hata hela, akawa anakopa dawa unaambiwa. Lakini mhudumu kwenye ile duka basi akaa anagoma. Deji akaa anafunga safari mpaka kwa bosi wake huyu mama. Huyu mama basi naye akawa anagoma kabisa kumkopesha pesa humshikaji Deji. Basi mshikaji Deji ila akaa anaumia kinoma, ajui afanyaje. Basi akaa anafunga safari kurejea nyumbani. Mara ghafla akiwa kwenye bodaboda basi anashuhudia demu wake Farida yuko na mshikaji mmoja hivi tajiri, hafu na mshikaji anamshusha Farida tu kwenye gari unaambiwa. Basi mshikaji Deji akaa anaumia kinoma, anamuuliza Farida, familia vipi? Farida mpenzi wangu vipi? Mbona mimi na wewe tulikuwa tunapendana kinoma, hizi pigo gani tena, nani kakushusha kwenye gari pale? Da, Farida mpenzi wangu ninja. Aise ninja hapa unaniangusha ninja. Lakini hudada Farida basi akaa mdharau kinoma umshikaji Deji, kwa sababu mshikaji Deji kwanza hata hajajipata. Farida akaa anasema nitazame mimi nilivyo, afu jiangalie na wewe ulivyo. Da, basi udada Farida akaa anaondoka tu, mshikaji anatazama pisi yangu ndio ile wauni wanakula tu, afu na mimi sina hata 10. Ila poa fresh wenetu, maisha tu, nyama wenetu. Nyisi ndio mna hela wenetu, poa wenetu, endelea kula tu pisi zetu wenetu. Basi Deji akaa anafunga safari, anakuja kwa mshikaji hata amkope pesa, lakini mshikaji naye anasema hana kabisa pesa unaambiwa. Na hali ya bibi yake na Deji pale nyumbani ni mbaya kinoma unaambiwa. Basi ile Deji akaa anawaza tu baada ya kurejea nyumbani, hali ya bibi ni mbaya kinoma na mshikaji hana hata pesa. Hapo ndio pakawa patamu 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 kweli kweli she. Basi baadaye mshikaji wake na Deji akaa anarudi, na huyu mshikaji naye hana hata pesa. Basi Deji anajaribu kumkopa ila wapi. Basi Deji siku ambayo inafuata anakuja atakuomba kazi ya kusaidia fundi apate pesa, huwezi kuamini wapi, kila mchongo kwake unagoma tu. Basi akaa anakuja kwa demu wake Farida, anasema Farida nikope pesa, lakini Farida naye pia akaa anamchomolea tu huyu mshikaji kwamba yani unakuja kunikopa pesa mpaka mi demu wako, we kaka bure kweli. Hafu Farida ile kwa dharau kinoma, basi akaa anamkataa mshikaji. Farida anasepa huko anatingisha tu. Da, basi mshikaji Deji kai na mkata vibe za dunia nzima unaambiwa, kwa sababu hudada Farida kamwambia kabisa mshikaji Deji hii leo waachane kabisa na dada, hataki shobo na Deji. Basi da, Deji huwezi kuamini hapa yakawa anahuzunika tu, atafanyaje tena mwenetu, pesa hana tena. Kanasema poa tu fresh mwenetu Farida, wewe si unataka wana wenye hela, wewe si unataka washikaji wenye hela Farida, fresh dada yetu, nyama tu dada yetu, poa dada yetu. Basi baadaye Deji akaa anakuja kurejea nyumbani kwa bibi, lakini bibi akaa anamwambia Deji, mjukuu wangu usijali, mimi nakwambia utapata tu kasi. Basi Deji akaa anamwambia bibi, unajua bibi, hapa Nigeria mimi nishafosi kinoma, lakini mambo bado ni magumu mwanawane. Sasa hivi mimi nataka nitafute passport tu, na baada ya kupata passport basi mimi natoa nje ya nchi, naenda kutafuta mitikasi yangu huko nje ya nchi. Basi akaa anamwaga bibi hivyo kwamba mshikaji anataka aende nje ya nchi kwenda kutafuta mitikasi, manake hapa Nigeria, manake hapa kwa mama Kizimkazi mshikaji kafosi kinoma apate hata pesa unaambiwa. Basi kweli bwana, mshikaji akana kamata gari ile tayari kabisa, mshikaji anavuka boda ile kwenda kujitafuta nje ya nchi, anaamini huko anaweza kupata chochote kitu. Basi mshikaji Deji ile akana kamata gari tayari kabisa, amekamata passport na hii ni safari ya mshikaji kwenda kuvuka boda. Basi akana kuja kuingia kwenye moja kati ya nchi ambayo ipo jirani na Nigeria. Basi mshikaji Deji yeye amepata mchongo wa kufanya kazi kwenye hoteli kwenye hii nchi. Basi mshikaji ile anafika kwenye hii nchi akawa anashangaa shangaa tu unaambiwa. Na basi safari yake ikawa inakuja kumleta mpaka kwenye moja kati ya hotel ambayo inaitwa La Hotel Royal. Basi mshikaji yeye ndo atakuwa anapiga mitikasi hapa ndani, yeye kama mweka mazingira sawa hapa ndani kwenye hoteli. Basi akawa anakuja kukaribishwa na huyu bosi, lakini huyu bosi unaambiwa ni mtata kinoma. Huyu bosi jina lake anaitwa Frenki. Basi Frenki akawa anamtukana kinoma Deji kwamba unajua Deji kachelewa, lakini huyu Tajiri akawa anamuonesha basi kazi ya kufanya Deji, na Deji akawa anaendelea kupiga mitikasi. Basi mshikaji leo akawa anapiga mitikasi, kashangaa inapita pisi moja hivi, pisi fulani hivi, pisi mbona kama kali hivi ujue. Basi mshikaji Deji akawa anaitupia jicho hii pisi, lakini mshikaji akaona poa tu. Basi mshikaji akawa anaendelea kufanya kazi. Basi muda ukaendelea kusonga mbele. Basi unaambiwa hapa ndani chumba kimoja wanalala washikaji kibao yani. Basi mshikaji Deji akawa anakuja kukaa hapa nje, manake kule ndani zinang'ata mbwa hadi sio poa. Mara ghafla basi akawa anashangaa ule dada ile pisi hii hapa tena nje. Basi ikae naongea na mshikaji, ile kae namsalimia tu, hai kaka mambo. Ile mshikaji basi akawa anaitikia hii pisi, na hii pisi basi jina lake anaitwa Marian. Basi mshikaji akawa anaeleza kwamba kule ndani mbu zinagonga kinoma na ndio maana nimeshindwa kulala, basi nikaamua tu kuja kupoa hapa nje. Basi dada akawa anamuonea huruma kinoma mshikaji, akawa anamwambia poa, haina shida, njoo ukalale sehemu ambayo mimi waga nalala. Basi kweli bana, mshikaji basi akawa anakuja kukaribishwa hapa magetoni kwa udada Marian. Basi dada yeye ana geto lake moja hivi simple tu. Basi ndio hivyo bwana, mshikaji akawa anakuja na poa magetoni kwa udada. Basi siku ambayo inafuata mshikaji akawa anaendelea na mitikasi, mara ghafla anapiga mitikasi huko anaongea na simu. Huyu bosi hapa kwenye hoteli basi akawa anamuona, akaja kwa mshikaji akamzingua kinoma, ile kapiga kwanza kisimu chini, unaambiwa oya, wewe unaongeaje kwenye kazi baada ya kupiga mitikasi eh? Wewe si ulisema ni mtu wa kazi, kazi yako kufanya kazi na tukikupa kazi unafanya kazi, sasa unafanya mitikasi gani tena hapa? Bosi akawa mkali kinoma kwa mshikaji, akamwambia kuda deki zako wewe kenge, nitakukata mshahara, la sivyo na kurudisha kwenu Nigeria, unaleta za kuleta hapa. Basi mara ghafla udada Marian akawa anakuja akawa anamtetea kinoma mshikaji, na basi baadaye mshikaji Deji akawa anaendelea kupiga kazi tu. Basi majira ya usiku akawa yanaingia, udada basi anamwona mshikaji Deji anavyopiga kazi, mshikaji fulani hivi kanyoka tu. Basi akawa anapiga piga stori yote pamoja, na baadaye safari ya kurejea nyumbani kaa inafika. Deji bado anaendelea kukaa getoni kwa udada Marian. Basi hawa wawili wakawa wanaendelea kupiga stori na wanaendelea kuwa zaidi ya marafiki. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mshikaji Deji yeye anafosi kinoma, anapiga kazi. Mara ghafla ule bosi mnyanyasaji anakuja, anasema yaani unafanya kazi huko ukiwa unatabasamu. Basi bosi akawa anamnyanyasa kinoma mshikaji Deji, bosi akawa anampeleka kinoma mshikaji Deji, alafu ile basi anamlimbikizia mikazi kama yote yani. Da, ilikuwa sio poa familia unaambiwa. Basi baadaye Deji anaenda kukamata msosi, ile kawekewa viazi vitatu tu siku nzima. Mshikaji anadharaulika kinoma hapa kwenye hoteli. Basi huko upande wa pili kwa udada Marian, kumbe huyu bosi hapa kwenye hoteli, huyu bosi waga anamtaka kinoma udada Marian. Basi dada Marian akawa hataki, na huyu bosi kama kuna namna anamlazimisha. Basi majira ya usiku akawa yanaingia, mshikaji Deji akawa anapiga simu nyumbani kwa bibi anaendeleaje, lakini huwezi kuamini hakuna anayepokea simu. Basi mshikaji akawa analani kinoma. Mara ghafla basi dada Marian akawa anakuja, basi Deji akawa anaumia kinoma kwamba anampigia simu bibi, lakini cha ajabu hakuna ambaye anapokea Lagos, sijui kama bibi atakuwa mzima. Basi baadaye dada Marian akawa anamwambia Deji asiwaze. Basi dada Marian akawa anambembeleza tu mshikaji Deji kwamba Deji asijisikie vibaya. Basi ile mshikaji akawa anasimulia kwamba unajua nilikotoka Nigeria nimeacha familia yangu ambaye ndio bibi, na ndio maana nilikuwa nampigia simu kujua anaendeleaje. Basi Deji akawa anaeleza hali ya familia yake kwamba nyumbani yeye kalelewa na bibi tu, lakini udada Marian basi naye pia akawa anaeleza hali ya familia yake kwamba udada yeye kaamua tu kujitafutia maisha yake mwenyewe. Udada Marian yeye kaamua tu kujifunza kutafuta maisha yake mwenyewe, lakini huyu dada yeye anatokea kwenye familia maisha fulani hivi safi tu, ila udada yeye kaamua kuja kufanya kazi ili aone watu wanavyopambana huko mtaani. Basi baadaye wakawa wanalala kati ya Marian pamoja na mshikaji Deji. Basi siku ambayo inafuata Deji anakuja kazini, lakini huwezi kuamini kachelewa kidogo tu. Basi bosi hapa uwaga anamchukia kinoma mshikaji Deji. Bosi akajikuta anampa adhabu mshikaji Deji, anapigishwa kazi hadi sio poa. Da. Basi mshikaji Deji anapigishwa kazi hadi sio kawaida. Basi hao jamaa zake wakawa wanamfariji Deji. Mara ghafla bosi akawa anakuja tena, anamwambia Deji nenda karekebisha umeme kule, lakini Deji anasema hapana, mimi si fundi umeme. Ila bosi anampeleka kinoma Deji, akawa anamwambia Deji aende kurekebisha umeme. Basi Deji anaambiwa akigoma kazi hana. Basi ile akawa anakubali tu, lakini anakuja kurekebisha. Basi huwezi kuamini Deji anachezea shoti kama zote huyo. Mara ghafla Deji basi anakwenda chini tu. Basi washikaji zake na Deji ile wakawa wanamkimbiza Deji mpaka hospitali, huwezi kuamini hali yake ni mbaya na Deji hana msaada kabisa hapa. Basi baadaye udada Marian akawa anakuja, udada Marian akawa mkalimu kinoma kwa mshikaji Deji. Dada Marian basi akawa anamtunza mshikaji Deji mpaka baadaye Deji akawa anapona, anakuja kurejea nyumbani kwa udada Marian. Udada huwezi kuamini dada akawa anajitoa kinoma kwa mshikaji. Basi mshikaji baada ya kurejea magetoni kwa bibie, huwezi kuamini bibie akawa anamfariji tu mshikaji. Dada amesema amekuja kuishi maisha ya huku mtaani.
Ili afanye kazi na ajifunze maisha jinsi ambavyo yanaenda. Lakini hudada Marian anasema hajatokea kwenye maisha, yani familia maisha magumu kiasi hicho. Hapana, hudada ye familia yake na uwezo tu, ila amekuja kujifunza maisha mtaani jinsi ambavyo watu huaga wanaishi. Basi dada Marian yeye anasema babake na hudada na uwezo mzuri tu, lakini mama yake na Marian basi tayari alishapoteza maisha. Basi mshikaji Deji akaa anamfariji kinoma hudada Marian kwamba Marian asiwase, na hudada Marian naye basi Marian naye akaa anamfariji tu Deji. Basi wakiwa hapa ndani wakawa wanapiga stori tu, basi hao wawili wakawa zaidi ya marafiki unaambiwa. Basi mshikaji Deji baada ya kusikia hadithi nzima ya bibi Marian, basi mshikaji chozi likali linamtoka tu. Na udada Marian baada ya kusikia hadithi nzima ya mshikaji Deji kakulia na bibi, basi dada Marian naye pia akaa anapata huzuni kinoma. Na ile baadaye basi kila mmoja akaa analala, ile wanaambizana usiku mwema. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata kuna pambazuka. Basi mshikaji jana akachelewa kulala na udada Marian ile kawahi kuamka. Basi dada ile akaa anamtania tania tu mshikaji. Mshikaji ile kalala, dada Marian ile analeta masiala kama yote unaambiwa. Oya, kwa ujamaa fulani hivi, oya she. Oya, familia ilikuwa unyama. Basi dada anaendelea kumchezea chezea tu mwenetu. Mwenetu anashangaa vipi tena mambo gani haya? Basi kadada Kamarian kenye kana enjoy kinoma kufurahia na mshikaji yani. Basi ujamaa fulani hivi kama wote unaambiwa. Yani ile mineso tu, oya baba acha tu mpaka unatamani kuingia humu kwenye rikapu yani. Basi Marian akawa anamwambia Deji kwamba Deji, mimi leo nataka tutoke twende kufurahia. Basi hao wawili wakawa wanatoka pamoja ile wanafurahia tu hapa kwenye hii nchi. Oya, basi mshikaji akawa anatembezwa kwenye mazingira mazuri na udada, na huyu mshikaji ile ana enjoy tu mazingira fulani hivi vibe kama lote yani. Ah, ilikuwa unyama mwenetu. We acha tu. Basi Marian pamoja na Deji hawa wawili wakajikuta wanafurahia alafu wanazoeana kinoma yani. Ile wanaendelea kuenjoy tu. Basi ikani siku ambayo inafuata. Basi mshikaji Deji yanakuja kurejea kazini hapa kwenye hoteli, lakini bosi ni mkali kinoma kwa Deji, anamuuliza Deji alikuwa wapi. Basi bosi akaa anamwashia moto kinoma Deji yani. Basi Deji ile akaa anaomba msamaha kwa bosi, lakini bosi akaa anamwambia we kenge maji, sikiliza, yani ukiendelea kuleta mazoea hapa kazini nitakutimua na kurejesha kwenu Nigeria. Unakuja kuleta habari za kitapeli hapa. Hapa sio Nigeria bwana mdogo, sawa? Da, basi mshikaji Deji akaa anaendelea kupiga kazi, anamwagilia maua na mshikaji Deji anaumia kinoma. Basi baadaye mshikaji mlinzi akaa anakuja anamfariji Deji kwamba mwenetu familia, wewe vumilia tu, bosi huyu kisilani kinoma. Basi huku ndani kwa bibi Marian naye pia anafanya kazi kwenye hoteli kama mpishi. Basi akaa anapiga story na rafiki yake. Mara ghafla basi bosi akaa anakuja kwa Marian, na huyu bosi huaga anamtaka kinoma udada Marian, na Marian yeye hamtaki kabisa huyu bosi. Basi bosi akaa anamlazimisha kinoma yani. Basi mara ghafla mshikaji Deji akaa anakuja anamuona bibi anavyolazimishwa, ile mshikaji akaa anasema hapana. Ile mshikaji basi akaa anamtetea bibi, akamsingua bibi kwa bosi. Basi dada Marian yeye anakuja kujikuta kasaidiwa na mshikaji Deji ili bosi asimbake. Basi bosi akaa anakasirika kinoma. Bosi anakuja kumwambia mshikaji Deji, kuanzia leo kazi huna, na kuanzia leo hakikisha unarejea kwenu Nigeria, manake hapa nchini na kutimua kabisa kuna deki zako. Basi huwezi kuamini Marian pamoja na mshikaji Deji wenyewe wakawa anarejea nyumbani tu. Basi wakiwa hapa nyumbani, udada Marian akaa anamwambia Deji kwamba unajua Deji, nimefurahia kinoma pale ambapo umenisaidia. Yani nimefurahia kinoma, manake ule bosi mimi simkubali hata kidogo, yule bosi ni jao tu. Basi huwezi kuamini Marian pamoja na Deji ile akawa wanafarijiana tu. Na Marian basi akawa anamwambia Deji, usiwase, mimi nitaenda kuzungumza na ule bosi, Deji utaendelea na kazi. Basi kweli bana, ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi Deji akawa anakuja kuendelea na kazi hapa kwenye kampuni. Basi akawa anapewa mshahara wake kwa bosi, lakini bosi kamkata mshahara kinoma Deji. Eti anasema manake Deji alimpiga bosi, Deji aligombana na bosi. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata leo, mara ghafla basi kila mmoja anakuja kuamshwa hapa usiku kwenye hoteli. Kila mmoja hapa kwenye hoteli anakuja kuamshwa hapa kwenye hoteli, kuna jambo. Basi bosi anakuja kusema kaibiwa saa yake ya gharama kinoma, na bosi kaibiwa pesa pia. Basi kila mmoja akaa anagoma kwamba hajaiba. Bosi anakuja kusema natoa kila begi la mtu hapa nje linakaguliwa. Basi wakawa wanakaguliwa wote, mara ghafla saa inakuja kuonekana kwenye begi la mshikaji Deji. Basi mshikaji Deji akaa anashangaa tu, mimi sijaiba. Bosi akaa anasema mshikaji Deji ndio kaiba, na huyu mshikaji Deji kuanzia leo hana kazi tena. Mshikaji Deji manake ameshafanya makosa kibao, basi bosi hawezi kuvumilia tena. Basi bibi Marian akaa anamtetea kinoma Deji, lakini bosi unaambiwa leo hataki kabisa kuelewa. Basi da, mshikaji Deji akaa anaumia kinoma, mshikaji analia tu, manake anajua safari ya kurejea Nigeria inanukia, manake hapa alipo sasa hivi hana kazi tena. Basi udada Marian akaa anamfariji kinoma mshikaji Deji kwamba Deji asiwaze Deji, na basi Deji akaa anamwaga bibie kwamba sasa hivi Deji basi anahitaji kuondoka na anahitaji kwenda kumsalimia bibi Nigeria. Basi Deji ataenda kutafuta kazi ya kufanya huko Nigeria. Basi Deji pamoja na bibi Marian hawa wawili wakawa wanafarijiana tu, wanakumbatiana, manake Deji ndio alikuwa anamwaga ubibie. Basi huwezi kuamini leo kipindi wanaagana, Hawa wawili wakaja kujikuta wameshamaliza mchezo na walienjoy kinoma, unaambiwa oya, walipelekea na mikono ya Bruno Fernandes hadi sio poa. Basi siku ambayo inafuata mshikaji Deji akaa anaamka na anamwaga bibie Marian, na basi mshikaji Deji akaa anakuja hapa kwenye hoteli anakamata mabegi na kila kitu, na mshikaji Deji anakuja kurejea nchini Nigeria. Lakini huwezi kuamini bibie Marian yeye amekaa na huzuni kinoma, manake bibie Marian ana misi kinoma mshikaji Deji. Basi upande wa pili kwa mshikaji Deji, yeye ameshafunga safari anakaribia nyumbani. Mara ghafla akiwa anakaribia hapa nyumbani, akaa anashangaa kuna huyu mama mmoja kama kuna kitu anapita anaongea hivi. Basi Deji akaa anakimbilia kinoma kwa nyumbani kwa bibi. Ili anafika nyumbani kwa bibi, bibi hayupo hapa ndani, pako empty tu, hapa ndani hakuna kitu. Basi mshikaji akaa anajua kabisa bibi itakuwa alishapoteza maisha, manake alikuwa anampigia simu, kwenye simu alikuwa hampati. Basi Deji akawa anaumia kinoma, ile analia tu akijua bibi alishapoteza maisha. Mara ghafla kumbe bibi alikuwa katoka, alikuwa hospitali na mshikaji. Basi baadaye bibi huyu hapa akarejea. Basi Deji alifurahia kinoma, unaambiwa kumbe bibi huko mzima. Bibi nilikuwa nawaza kinoma, nilijua tayari bibi umeshakwenda na maji, nilijua bibi tayari hali yako kushnei, kumbe bibi huko mzima. Basi mshikaji Deji akaa anafurahia tu. Basi mshikaji Deji baada ya kurejea hapa nchini Nigeria, mshikaji akaa anapiga kila aina ya mitikasi. Mshikaji sasa hivi anafosi kinoma, mshikaji Deji anapambana hadi sio poa, unaambiwa. Na baadaye akirejea nyumbani, basi mshikaji huaga anatulia na kompyuta, anaendelea kuapply kazi mtandaoni tu. Deji mpaka sometime anachelewa kula, mshikaji ana apply kazi kwenye kompyuta hadi sio poa, hadi mshikaji apate kazi ya maana. Basi leo mara ghafla akiwa anapata chakula, akaa anashangaa ile mlango unagongwa, kumbe ni yule dada Marian. Udada Marian yeye ni dada mmoja wa kishua kinoma, ila huyu dada yeye aliamua tu kwenda kufanya kazi kwenye hoteli ili ajifunze maisha. Basi udada leo amekamata gari anakuja kumtembelea huyu mshikaji Deji. Basi Deji ile akaa anashangaa tu kuna bonge moja la pisi imekuja na gari, kumbe ni udada Marian. Basi huwezi kuamini mshikaji akaa anamkumbatia tu bibie, na hao wawili wakawa wanakumbatiana wamemisiana kinoma yani. Oya, ilikuwa sio poa. Basi Deji akaa anamtambulisha udada kwa bibi kwamba udada ni rafiki yangu. Basi huwezi kuamini Deji akaa anapiga stori kinoma na udada Marian ya pandani, na dada Marian basi akaa anamwelekeza anampenda kinoma umshikaji Deji. Na umshikaji Deji basi kuna moja kati ya kampuni umshikaji Deji apply kazi. Basi kweli bana mshikaji Deji akaa anamuelewa kinoma udada Marian, akasema kweli nitafanya hivyo. Basi kweli bana siku zikaendelea kusonga mbele. Mshikaji baada ya kuapply kazi, basi mshikaji yuko mtani anaendelea kufosi kinoma. Basi mshikaji yuko mtani anaendelea kupambana kinoma, unaambiwa. Mara ghafla akawa unaona ujumbe kwenye simu yake, tayari ile kazi ameshakubaliwa. Anachohitajika kufanya mshikaji basi ni kwenda kufanya interview ya kazi tu. Basi mshikaji akaa anafurahia kinoma na akaa anampigia bibi Marian kwamba huwezi kuamini bibi Marian, mimi nimeshapata kazi kwenye ile kampuni. Basi mshikaji anafurahia kinoma, unaambiwa. Basi ikani siku ambayo inafuata mshikaji Deji anakuja kwenye kampuni kufanya interview. Mara ghafla akaa anamuona huyu mzee, basi mzee akaa anamkaribisha Deji kwenye kampuni. Basi baadaye kidogo akaa anashangaa mara ghafla yule dada Marian huyu hapa. Kumbe huyu dada Marian hii kampuni ni ya babake na huyu baba ni baba yake na Marian. Huyu dada ni wakishua kinoma. Basi unaambiwa mshikaji Deji akaa anashangaa tu, na basi baba akawa anamwambia unamshangaa huyu binti, huyu binti ni binti yangu. Basi huyu binti ndiye ambaye atakufanyia interview ya kazi na tayari kabisa Deji uanze kufanya kazi. Kumbe huyu binti ndio mpenzi wake na mshikaji. Basi mshikaji ile akaa anashangaa tu na anafurahia kinoma. Kumbe dada ndio alimfanyia mitikasi mizima mpaka mshikaji apate kazi hapa kwenye kampuni. Basi udada Marian yeye akaa anaruhusu tu kwamba mshikaji afanye kazi hapa kwenye kampuni. Na baadaye mshikaji Deji basi akaa anamwambia bosi kwamba udada mimi najuana naye ni girlfriend wangu tangu kitambo. Basi baba naye pia akaa anashangaa tu, maana kio mshikaji kanyoka kinoma, na baba ndio tayari kashamkubalia mshikaji anafanya kazi kwenye kampuni, alafu wawili ni wapenzi. Basi mshikaji Marian akaa anafurahia kinoma, amepata pisi moja ya kishua kinoma na ameshapata kazi kwenye kampuni. Basi mshikaji akaa anafurahia tu, ana vibe kama lote, na huyu dada Marian anafurahia kinoma, ameshapata umshikaji Deji. Oya, basi vibe lilikuwa ni kama lote, unaambiwa mshikaji Deji sasa hivi ameshajipata. Basi mara ghafla maandishi akawa yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako hapo chini. Vipi, filamu ni unyama mingi ama filamu sio unyama mingi? Dondosha komenti yako. Lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Ni kazi gani ambayo unaamini kazi lazima tu itakuwa inalana? Ni kazi gani ambayo unaamini moja kwa moja hii kazi imelaniwa na hii kazi ukifanya tu lazima kuna lana utaipata? Kazi ambayo mimi naona kabisa yani ukifanya Kuna namna hivi baadaye unaanza kujiona kabisa, mbona kama huyu mtu hayuko sawa hivi. Yaani kuna kazi ambazo mtu akizifanya hata baadaye akistafu unaona kabisa maisha yake kwa jinsi ambavyo yanaendelea, hii kazi ilikuwa inalana. Kazi gani? Come on. Kazi ya upolisi mwenetu. Mapolisi wengi sana nikiangaliaga jinsi ambavyo wanawatendea raia, halafu nikija kuangalia na maisha yao baadaye baada ya kustafu, naona kabisa kazi ya upolisi kama kuna namna hivi. Mimi nahisi ni kazi ya upolisi ndio kazi ambayo inalana. Wewe ni kazi gani? Dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah.